Maji, tupo katika eneo la Buguruni katika mtaa wa Madenge. Ni kipi ambacho kimetuleta hapa? Ni baada tu ya kusambaa kwa habari ya jana iliyokuwa ikisadikika kwamba kuna mtu ambaye anaishi na uchafu mwingi ndani, lakini uchafu huo ukitolewa unarudi, ukitolewa unarudi. Tukaona Global TV tuweze kufika katika eneo hili ili tukuoneshe kwamba hali ikoje na huyo mtu ni mtu aina gani na anaishi vipi na majirani zake, lakini pia mwenye nyumba ana nini cha kusema, majirani wana nini cha kusema. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Kamonga. Hebu tuende tukaone hali ikoje kwa sasa. Habari yako mama?
Nzuri za saizi,
Nzuri, habari ya kazi.
nzuri za juu za kwako.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajabu Omari.
Wewe ni jirani au ni
Mimi ni mtoto wa mwenye nyumba hii.
mwenye nyumba hii? Niambie tukio zima imekuwaje hasa mpaka kuonekana tukio hili likihusishwa na mambo ya kishirikina, kwamba inasemekana kuna taka ambazo zimetolewa kwa muda wa siku mbili lakini bado hazijaisha, zinaendelea kuongezeka.
Si kweli, sio kama zinazidi kuongezeka hizo taka, kweli zilikuwepo, lakini sio kama zikitolewa zinazidi kuongezeka tu, zinazidi kuongezeka. Hilo ni jambo tu wanazidisha watu au waliokuwa pembeni wakisikia, basi anaenda kumwambia mwenzake, na yule mwenzake anavyosikia anamwambia yeye anavyojua yeye. Sengine mwingine hajafika kabisa, kalipokelea huko huko tu, basi anajazia yeye, anapeleka anavyojua yeye. Ukweli halisi ni kwamba hichi chumba kweli alikuwa anakaa mtu, na huyo mtu tulikuwa tunamuona anaingia anatoka, na kila baada ya siku tatu au siku mbili anatoa mafurushi ya uchafu anaweka pale, tunaita mkokoteni na hela yake anatoa, tunaita mkokoteni, unakuja unabeba taka unaenda kutupa, umeona? Lakini cha ajabu siku hiyo baada ya kuwaka moto huo na watu kuvunja mlango akazime moto, ndo tunakuta taka zimejaa kibao, kama kijatokea kitu au kama alikuwa afagia au kuzoa taka, umeona?
Mimi mtoto wa mwenye nyumba, ni mwanafamilia. Mimi nilikwenda, huyo mtu alitoka asubuhi mwenye chumba chake kusafiri. Sasa kufika muda saa 10 mimi naenda msikitini. Wakati narudi nipo njiani nikapigiwa simu na hapa nyumbani kuna tatizo la moto kwenye chumba cha mzee fulani. Nikarudi haraka kufika hapa ishavunjwa mlango tayari, na kukiona mlangoni pana vitu vimejaa uchafu uchafu tumejaa. Na ilipotokea ndio hivyo. Baada ya kuzima moto mimi nikabidi niende kwa serikali za mitaa kutaka support ya kuniangalia, au anaweza akaja akabadilisha maneno akasema nilikuwa vitu vyangu nimeweka vitu vyangu mali mali humu. Sasa zoezi yote ikafuatiliwa na uongozi mzima wa serikali mpaka hapo tulipofikia.
Kwa hiyo si kweli kwamba tukio hili limehusishwa na mambo ya kishirikina.
Sidhani labda ilikuwa ni lakini sasa katika kufikiria ndio tunafikiri, lakini hatuna elimu zaidi ya kujua nini. Lakini kwa hali ya kawaida mtu hawezekani kwa mataka ndani.
Naitwa Adam Rajab Fugame, diwani kata ya Buguruni, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa Buguruni Madenge. Kwa tukio la huyu mtu kuonekana kuwa na taka nyingi anazoishi nazo ndani ya chumba chake, ni kweli. Taarifa zilinifikia tarehe 11 ya mwezi huu wa pili saa 11:30 jioni, baada ya chumba ambacho mtu huyo alikuwa akiishi kufuka moshi, kwa maana kwamba zilikuwa ni dalili za moto kuwaka ndani. Wale watu kutokana na mwenye chumba kuwa hayupo, walilazimika kuja serikali ya mtaa ili kwanza kutoa taarifa nini kifanyike. Nami nilinyanyuka kwenda katika eneo la tukio, na ni kweli kwa sababu ule ulikuwa ni moto, majirani pale walivunja ule mlango na kuweza kuzima ule moto. Lakini walichokiona baada ya kuvunja mlango walikumbana na taka nyingi. Taka ni nyingi ambazo zimejaa chumba kizima kiasi kwamba hata mahala pa kuingilia ni hakuna. Yaani kwa maana kwamba wao walipofungua ule mlango kwa kuvunja, taka zikaanza kuporomoka mule ndani. Sasa kilichotokea, kwa sababu zile ni taka na kile ni chumba ambacho alikuwa akiishi mtu, hatuwezi kujua ni kwa nini mtu yule aliamua kuishi na taka nyingi kiasi kile. Mimi nilipofika pale nilimhoji mwenye nyumba, lakini yeye mwenye nyumba alikubali kabisa kwamba ni kweli bwana Salum ambaye ni mwenye chumba anakaa ndani ya chumba kile na analala pale. Lakini nikazungumza na ndugu zake wa karibu na wao wakanikubalia kwamba ni kweli ndugu yao analala mule ndani, lakini wao kama wao hawakupata hata siku moja kuingia mule ndani. Hata kama watakuja na shida zao, wanazungumza naye hali ya kuwa yeye yuko ndani, wao wapo nje. Wanapomaliza mazungumzo anawaambia tunaenda sehemu fulani, mimi nitakuja kutatua tatizo lenu. Kwa hiyo ilikuwa akiwafuata ndugu zake kwa ajili ya kutatua tatizo. Ni mtu ambaye kimtazamo ukimuona huwezi kufikiri wala kudhani kama ni mtu ambaye anaweza akakaa na taka kama zile tena akalala nazo chumbani. Kwa sababu ni mtu ambaye ana elimu yake, ni mtu ambaye ana ajira yake, lakini sasa kilichomsibu hatuwezi kujua kwa sababu ana maisha ya upweke zaidi. Mimi kama ni mwenyekiti namfahamu zaidi ya miaka 20 kwa sababu si mgeni Madenge.
Nami tunajuana vizuri, lakini siwezi kujua kama ni mtu alikuwa akiishi maisha yale, kwa sababu hata mimi sijawahi kwenda chumbani kwake. Sasa kilichotokea baada ya kuona mazingira yale, kwanza baada ya kuzima, tukabidi sasa tutoe taarifa katika sehemu husika. Kwa hiyo nilimuita afisa mtendaji wangu wa kata na afisa afya kuliangalia ile tukio jinsi lilivyo, lakini tukamwambia polisi wa kata Buguruni ajaribu kuchukua maelezo naweza kuliandikia ile tukio. Baada ya kukamilika hapo, tukaamua kutumia taratibu sasa za kisheria kuhakikisha kwamba tunaziondoa taka zile na kuzipeleka dampo. Kwa hiyo serikali ya kata ilipeleka gari pale kwa ajili ya kuchukua taka na kupeleka dampo kwa siku ya kwanza, lakini taka zikaonekana bado zimebaki pale. Mwisho wa siku jana tukaamuru sasa kupelekwa pale viroba vingi kwa ajili ya zile taka zinazoonekana zipo pale kuweza kuwekwa kwenye vile viroba ili gari ikifika tu wapakie waweze kuziondosha zile taka. Kwa hiyo zoezi lililofanyika ni kuzikusanya taka na kuziweka kwenye viroba, na leo hii watapelekewa gari wakati wote kwa ajili ya kuziondoa zile taka na kupeleka dampo. Mchanganyiko wa taka nafikiri zilikuwa ni za aina nyingi, ni maboksi yale ya juisi, lakini mafuko ya rambo, mataka pataka nyingine fika mahala mpaka vinyesi, mikojo na nini. Sasa tunashindwa kuelewa huyu mtu alikuwa ni mtu wa aina gani. Lakini hata hivyo jana baada ya taka zote kuondolewa mule ndani, kuna baadhi ya vitu mule ndani vimeonekana. Kwa mfano kama ni vitanda pea mbili ambapo 4 kwa 6 na 5 kwa 6 ni vitanda vya mbao vilikuwa mule ndani, lakini seti moja ya kiti kilikuwepo mule ndani, mito 10 ya viti ilikuwepo, kabati la vyombo vilikuwepo mule ndani, ndoo 3 za plastiki pamoja na mchanganyiko wa vyombo na begi ya nguo. Lakini vitu hivi vyote vilishindwa kufanya kazi kwa sababu alishavizirundikia taka nyingi sana kiasi kwamba vilikuwa havionekaniki kwamba kuna vitu vya namna hiyo ndani ya ile nyumba, ndani ya kile chumba. Sasa hili ndio tukio ambalo huyu ndugu yetu limemsibu, na sote tumefika mahala mpaka dakika tunashindwa tunajiuliza sana na jawabu hatupati. Ni mtu ambaye ukimuona huwezi kumdhania, ukikutana naye huwezi kujua kama ndio yule mtu ambaye ana elimu yake, mtu ana ajira yake, ni mtu anayojitambua kwa katika vitu. Lakini kwa nini ameamua kuishi hivi? Ni swala tunamwachia yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake, ndio anajua sababu iliyompelekea yeye aweze kuishi vile. Huyo alikuwa ni mhasibu benki. Ilikuwa ni mhasibu benki kwa maana kwamba yani ni mtu ambaye alikuwa na ila maisha alikuwa akiishi, kwanza hakupenda kuwa karibu na watu. Ina maana sisi aliyotujua ilikuwa tukisalimiana nje kwa nje, lakini sio kwenda majumbani. Na vile vile ilikuwa hapendi kukaa katika magrupu ya watu na kushare naye mawazo. Kitu hivyo yeye ilikuwa hana. Na hata anapogundua kuna changamoto labda jirani yake ana 1 2 3 masuala ya kiuchumi, ilikuwa akifika na kuweza kutatua tatizo lile na kuondoka. Kwa maana ilikuwa hana haja ya kuzungumza, labda anaweza kusema huyu nini tatizo lake? Bana huyu ana 1 2 3, anaingiza mfukoni, anatoa hela anampa yule ili akatatua ile changamoto. Lakini pale tena ndo akai. Kwa maana watu walikuwa wakiwajua katika staili hiyo kwa sababu ni majirani zake na wanaonana hivyo wanapotembea na kusalimiana. Ndio maana kwamba hata nyumba laishi umeme alitoa gharama zake kwa kuweka nyumba ile umeme, lakini akaukataa ule umeme. Lakini vile vile ilifika mahala kwamba umeme ule unapokuwa salio limeisha kwenye nyumba kubwa, pamoja yeye hautumii, anatoa hela yeye ananunua kule. Lakini yeye kwenye chumba chake ni cha kiza, kina umeme. Sasa tunafika mahala tunajiuliza ni mtu alikuwa na maisha gani? Ndio maana tunamwachia yeye na nafsi yake nini kilichompelekea aweze kuishi kwenye maisha kama yale pale. Lakini sisi tunachokifahamu uhalisia wetu ni huo. Zile ni taka. Pamoja watu wengi wanazungumza mambo mengi, mambo ya kishirikina, sijui taka zile pesa, sijui taka zimefaa. Lakini mimi ninachojua zile ni taka kama taka nyingine, kwa sababu ilikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutumia lunch box, yani zile vyakula vya maboksi ambavyo akiingia mule ndani havitoi, maboksi yale ya juisi ya bakalesa yale, zile boksi kubwa zile ndizo zilizoonekana mule ndani kwa wingi, machupa ya maji lita 1.5 ambayo yeye alikuwa akiyamaliza anatumia kwa kujazia mikojo. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye ukimuona barabarani na kile alichokuwa anakifanya mule ndani ni tofauti. Ndio maana tumebaki sote kuwa tunaliangalia tu nini kitakachojiri hapo baadaye.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia baadhi ya watu wakizungumzia kuhusiana na taka hizo, lakini pia umeweza kuona chumba na taka ambazo zimekuwa zikifananishwa na imani za kishirikina. Nikushukuru sana, endelea kufuatilia Global TV. Naitwa Anna Mbawala, lakini nyuma ya kamera nipo na Kamonga.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.